Mr. Speaker, kuna kitu ambacho Ruto yuko nayo ambayo hata kama sikumpigia kura na muunga nalo mkono. Na in fact hiyo kitu ndio Mungu pia waga yambariki nayo. Ruto ni kiongozi ambayo Ruto yuko ni kiongozi ambayo yuko too ambitious. Yeye akubaliani kwamba kitu hakiwezekani. Kunipa hii nafasi. Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Mr. Speaker, kuna kitu ambacho mimi
Naomba msamaha watu wa Mlima.
Mr. Speaker, kuna kitu ambacho mimi waga nampendea nayo Ruto, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kuna kitu ambacho Ruto yuko nayo ambayo hata kama sikumpigia kura na muunga nalo mkono. Na in fact hiyo kitu ndio Mungu pia waga yambariki nayo. Ruto ni kiongozi ambayo Ruto yuko ni kiongozi ambayo yuko too ambitious. Yeye akubaliani kwamba kitu hakiwezekani. Familia tatu ziliungana zimzuie, lakini yeye alikuwa kwa ametulia. Anaenda tu kanisani, anaomba Mungu wake, hizi familia Mungu uniwezeshe nizipenye. Na kweli Mungu akamwezesha akazipenya, akawa rais. Huko zamani nasikia aling'ang'ana na Moi akiwa ubunge na akashinda pia ubunge. Hivi juzi akitaka kwenda mlima, mimi basi nilijua kwamba huko ataenda kutakuwa na mawe, atatolewa in fact mbio. Lakini Ruto ameenda mlimani, Mr. Speaker. Hakuogopa. Na imagine Mungu pia akamlinda, ziara yake ya mlima imekuwa successful na 100%. Wamama wamemdansia ndombolo. Mr. Speaker, vipi kama unachukia mtu? Vipi anaweza kuja kushawishi na pesa mpaka umchezee ndombolo na ulikuwa unamchukia? Ni kumaanisha huyo mtu ameshateka nyara akili yako. Kumaanisha kama alikuwa anataka uje kwa mkutano wake na umekuja sababu ya pesa, atakuja kukuomba kura yako ni sababu ya pesa na utampatia.
Kumbe shida ni pesa.
In fact kuna mtu mmoja kutoka State House amesema hizi ziara ambayo Ruto anafanya afanyii wa Kenya, anaonyesha dunia, oneni vile mimi Kenya napendwa. Ndio ili nikiiba hata kura mseme nilikuwa sipendwi. Kuna mtu hakutaka kujitaja jina. Unajua Mr. Speaker, Wakenya hawajajua nia ya Ruto ni nini. Kama mtakuja atatumia mabilioni ili mjaze huo uwanja na dunia nzima waone kwamba uwanja wa Ruto kweli Ruto anapendwa kweli. Kwa hivyo akipata milioni 10 hizo za kura 2027 kweli atakuwa ni kweli yuko sawa. Hata kama ameiba mtalii ameiba, lakini UN wale America, UN vitengo vyote vya dunia vikiangalia kweli umati wataona kweli huu rais mtasemaje ameiba na Wakenya wote. Wakiangalia ziara za Kalonzo wanaona watu wawili watatu, wawili watatu. Wakiona za Maraga wanaona watu wawili watatu. Lakini za Ruto kumejaa watu mpaka wanamdansia ndombolo, Mr. Speaker. Na sio kwao, Mr. Speaker. Kwa hivyo kama kiongozi amumtaki, mimi wakati nilikuwa sitaki Ruto nilikuwa siwezi kwenda kwa mkutano hata unipatie pesa ngapi. Lakini Raila hata awe Hadija huko, niko radhi kuwarauka asubuhi kwa mguu, nivuke Kibarani huko niende mpaka kwa mkutano wake. Mr. Speaker. Kwa hivyo hii Ruto must go ilikuwa unaona Kenya nzima, jamii ya mlima wameshaonyesha Wakenya kwamba nyinyi tulikuwa tuwatania tu, huyu mtu tuwampenda, huyu mtu ni wetu. Hivyo ndio wameonyesha. Kwa hivyo Gen Z mujue kwamba huyu jamii ya mlima ni wa Ruto. Mr. Speaker, nikija kwa Muturi, ndio viongozi wale wengine ambao fake material tumekuwa nao Kenya hii, Mr. Speaker. Anakuja kuambia dunia ati mtoto wake alikuwa ametekwa nyara, akaongea na rais mtoto wake aachiliwe. Watoto wengi sana walikuwa wametekwa nyara mpaka wa maskini. Yeye akaenda kutetea mtoto wake tu. Mimi nilidhania hiyo siku akienda mahali mtoto wake ametekwa nyara, ataenda kustorm na aseme kwamba nataka watoto wote wamekuwa abducted waachiliwe. Lakini wake alipoachiliwa tu akasema ah, sawa sawa sawa, wale wengine basi waacheni wabaki hapo ndani. Huyu wangu sababu ametoka, ni sawa. Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Kuna watu wawili Kenya hii ambao Uhuru aliwaleta kwa siasa. Ni huyo Muturi na Rigathi Gachagua.
Kupitia yule ndugu yake yule alikuwa governor wa Nyeri, Nderitu Gachagua. Mr. Speaker, hawa viongozi wawili ilikuwa inatakana wamheshimu Uhuru Kenyatta kwa udi na uvumba. Leo unajua kitu ambacho kiko fani, Uhuru akiangalia TV anaona Gachagua analia. Unajua Uhuru anashangaa sana. Huyu ndio yule jamaa aliiba mbuzi zangu. Mr. Speaker,
Nasema bia.
Uhuru ndo aliwatoa kwenye dustbin akawaleta kwa siasa. Ilikuwa inatakana wamsikize Uhuru. Mahali Uhuru atawaelekeza ilikuwa inatakana waende hapo. Kwa ule msemo wa Kiswahili kwamba ati wasiyesikia la mkuu ufanye nini? Kuvunjika guu. Na kweli wamevunjika guu. Mmoja miaka 10 haruhusiwi kuwa hata mzee wa mtaa. Ruto amempiga knockout kama ile Uhuru alimpiga Sonko. Mwingine ni Muturi. Hata anamtishia Ruto vile Matano amesema. Yeye anajua Ruto amepambana vita vingapi?
Hiyo mtayo ndio namba.
Ruto ndio atoke kuuza kuku mpaka awe rais. Amepambana na vita, Mr. Speaker. Mpaka ICC imekuja mbele yake hivi hata ajali. In fact yule lawyer wake wa Ruto leo yeye ndio prosecutor wa ICC. Yaani Ruto anajua hakuna mahali ambapo mweza mpeleka hii dunia, Mr. Speaker. Kwa hivyo nataka kusema hivi, jamii ya mlima muache unafiki. Kama mlikuwa kweli hamumtaki Ruto, mungetuonyesha juzi. Tungeona ziara ya Ruto iko na watu wawili, si ndio? Kila mtu na shughuli yako, mko kwa kahawa, uko kwa chai, mnatuna chai.
Kama vile
Lakini vile mmejaa, sisi Wajaluo sasa itabidi tumshike Ruto kwa udu kwa uvu. Tunajua tukimwacha tu nyinyi mnamrudia kabisa sana.